Rais William Ruto amepokea ripoti ya fidia kwa waathiriwa wa ukiukaji wa haki za binadamu katika hafla iliyoweza kufanyika Ikulu ya Nairobi.
Following the regrettable loss of life and life-altering injuries sustained by civilians and members of the security services during the exercise of the rights guaranteed.
Ripoti hiyo iliyowasilishwa na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu nchini Kenya ikihusu waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi na maandamano yaliyoweza kushuhudiwa katika miaka ya hivi karibuni.
Your Excellency, violent protests lead to reduced economic growth. They disrupt business operations, transportation networks, and commercial activities.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Rais Ruto aliomba msamaha kwa waathiriwa na familia zilizopoteza wapendwa wao kutokana na matukio hayo.
I stand here pleased that we have reached this milestone, saddened by the circumstances that have made it necessary, humbled by the trust placed in us by victims and their families, and optimistic that this marks the beginning of the end of a painful chapter in our national life.
Aidha, Rais Ruto aliahidi kuwa serikali itafanya kila iwezalo kuhakikisha haki inatendeka kupitia mpango wa fidia kwa walioathirika.
This act that we have decided as a nation that we must do, that we must confront what has harmed many people, made us to lose lives, made us to lose property, made us to create division. We must confront as a nation.
Serikali imetangaza kuwa fidia hiyo itawahusu waathiriwa wa matukio yalianzia mwaka wa 2017, huku kiwango cha malipo kikitarajiwa kuwa kati ya shilingi 300,000 na milioni 4.8 kulingana na uzito wa madhara yaliyopatikana.
So, Your Excellency, the framework presented today therefore proposes a raft of reparations, including compensation, rehabilitation, restitution, satisfaction, and guarantees of non-repetition.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, jumla ya malalamishi 281 yalipokelewa kutoka kwa waathiriwa na familia zao.
On how to create an harmonious society whereby we seek apology when we have gone wrong.
The process which is being concluded today, I'm very sure you are fully aware that this was initiated by you and my late brother, and I was there.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo na kuungana katika hatua ya maridhiano ni pamoja na Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki, kiongozi wa ODM Daktari Oburu Odinga, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, pamoja na viongozi wengine wa serikali na kisiasa.
Those of you responsible for formulating draft laws, Interior, AG and others.
Nikiripotia Al-Haajar TV, mimi ni Abdurrahman Alwi.